Chanzo cha uhai wangu nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, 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 nakuabudu, nakuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Mwinue Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Wewe Yesu umetukuzwa juu ya mamlaka yote na unaweza Mungu wetu.
Hata leo Bwana, hata leo, hata na leo Bwana.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya,
Wewe Bwana,
unaweza kutenda Tuombavyo.
Unaweza, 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 unaweza.
Pigie Bwana Yesu makofi, yeye ambaye anaweza kutenda mambo makubwa na zaidi ya vile ambavyo tunavyoomba, zaidi ya vile ambavyo tunavyodhani, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Wewe mshangilie Bwana Yesu kwa makofi asubuhi ya leo. Anaweza kutenda mambo makubwa na zaidi ya vile tunavyodhani, na zaidi ya mawazo yetu, na zaidi ya fikra zetu, na zaidi Baba unaweza. Weka juu, weka juu, weka juu. Celebrate, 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 celebrate.
Jesus, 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 Jesus. Oh.
Ni kama angeishia njiani akose kwenda Kanaani. Hapo hapo ilikuwa mzee, ilikuwa sawa. Akose kwenda afike Kanaani, angeishia njiani. Na ukumbuke ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo, maandiko anasema mtu wa kwanza kwenda Kanaani alikuwa babake Ibrahim. Akafika mahali akaamua hiyo safari haendi tena, akajenga akakufia hapo. So kama angeenda afike, basi baraka za Mungu hazingekuja juu ya Abraham. Lakini asolonga alienda akafika, baraka za Mungu lazima zingekuja kwa nani? Kwa Abraham. Tukaongea habari ya wokovu. Tukasema watu wanataka kuokoka wokovu nusu nusu. Wengine asilimia 30, wengine 40, wengine 60, wengine 90. Lakini nakwambia wokovu ili uingie kwa baraka zake ni kama kudownload kitu ukiangalie, lazima ijae 100. Hauna ujanja hata ugongegonge hiyo simu, kwa sababu iko 99.9, haiwezi jifungua. So baraka zinazoitwa na watu wa Mungu ni lazima waupokee wokovu wote. Tukasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa nani? Wa Mungu aliye hai. He gave them power to become children of God. John, First John asema tazama ni upendo wa namna gani kwamba tumeitwa wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Romans inasema kwa sababu si ni wana, basi ni warithi pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Tuwarithi. Na baraka ile kubwa ambayo tutarithi pamoja na Kristo ni ufalme wa milele na milele na milele, because we are sons. Hakuna mtu siye mwana atarithi ufalme wa Mungu. Lazima ukuwe mwana wa Mungu aliye hai. So tukaongea habari ya mwana mpotevu. Mwana akianza kutoka kwa baba yake, jina inabadilika. The moment unaamua leo naenda kufanya dhambi, jina lako linaacha kuwa mwana, unakuwa mwana mpotevu. Na ni mpaka urudi kwa baba yako. Alafu kuna kitu nakiangaliaga kwenye mwana mpotevu. Maandiko yanasema alipotoka kwa baba yake, cha kwanza alikula kwa anasa. Cha kwanza alikula nini? Kwa anasa. Watu hutoka kwa Mungu kwa kuvutiwa na vitu. Tu vitu. Na shetani is the father of all evil schemes. Ni baba wa mambo yote mabaya. Katika sumu ya dhambi amekoti sugar, akaweka ikakaa kama ni kitu kizuri. Kama ni kitu kizuri sana. Lakini the moment utameza hiyo kitu, utakuja kugundua ndani hiyo kitu kitamu kulikuwa na nini? Na sumu. Na sasa itakuwa too late kwa sababu sasa umeshakunywa. So ni vizuri kama mwana uwe na roho ya Yusufu ambaye alikataa offer, because that was our offer. Mzee, hiyo ni offer. Ukaajiriwa na mtu mwenye mali, Second to the king, na mke wake akakupatia offer. My friend, maisha yako yanabadilika automatically. Lakini kama Yusufu angekubali, the consequences ni kwamba ule prime minister nao angeukosa. Lakini aliamua kwamba atakataa offer. Now the church must say no to sin if they want to receive God's blessing. Lazima kanisa liseme hapana kwa dhambi. Otherwise, delay ya baraka za Mungu, delay. Kuishi maisha utawahi fikia kile Mungu alitaka ufikie ni matokeo ya kutokataa dhambi. Sin is a reproach, ndivyo maandiko yanavyosema kwamba haki huinua nini? Taifa. Lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kuna mambo Mungu anataka kufanya na kila mmoja wetu. Kuna ushuhuda Mungu anataka kuinua Kwa kila mmoja wetu. Hakuna mtu hapa Mungu hataki kumpa ushuhuda. Bwana ataka akubariki. Wa nyumbani kwenu wasikie habari zake kukupitia. Na anaelewa hawezi sikia mpaka amekubariki. Na ndio maana the first point ya Mungu na Abraham alimwambia, toka katika nchi ya baba yako na mama yako, nami nitakuonyesha nchi utakaokaa, nami nitakubariki, I will multiply you. Watu wa Uri wa Wakaldayo naamini walikuja kusikia habari za Abraham wakashangaa, what happened with Abraham? So the moment tunaamua kukaa kama wana, si wana wapotevu. Kuna mwana na mwana potevu. Mwana mpotevu anaanzaga na anasa, nasikia raha. Unapata kifua ya kulini. Nimepata kifua ya kulini. Mama wanasikia raha sana wakipata hiyo kitu. Unapata kifua ya kulini. Umelini kwa jambazi, kwa nyoka. Nyoka iliyoacha kwake. Sasa wewe imekupatia kifua ya kulini. Wewe siona, umeziona umechezwa, imechezwa kipa ukaanguka, goli ikafungwa. You cannot succeed. Wezi. Shetani aletaji sura yake kwanza, analetaga sura ya malaika wa nuru. The Bible says baada ya muda jamaa kukula na makahaba na anasa, lete vile tulivyo, we pewa. Nataka kulala Amboseli leo, kesho nataka kulala Chulu Lodge, kesho ingine Diani Beach. Baada ya muda vile vitu vyote akamaliza. Alipomaliza hakuaga amejifunza na kusoma na kuwa na vyeti vya kazi. Jamaa alikuwa na birth certificate peke yake. Na the only thing he could do ni mzee mmoja tu alimhurumia akamwambia, kuja nikupatie kazi ya nguruwe. Unaonaje ukiwa mwana ukikula na nguruwe? What a life you have messed yourself. Yaani umeharibu future yako mwenyewe. But one thing I love about this man, the Bible says after a period of time, maana alijua hawezi kuwa mwana akiwa kwa nguruwe. Ukiwa mwana mpotevu wewe si mwana, ni mwana lakini stroke. Mwana stroke. Siku moja akasema, leo nimeamua, heri niende niambie babangu, afadhali urudi kwa baba. Kitakachokusaidia na kunisaidia ni kurudi kwa baba. Na tukirudi, yeye ni mwaminifu na wa haki, atusamee. Na kuliko kutufanya watumwa, anatufanyaga wana. Mungu anaka watumwa. We are sons of God. The moment utapigishwa, upigishwe, pigishwe, pigishwe. Mtu mmoja alitokaga hapa church na akaweka kiburi. Akasema, sooner or later mtaniona na gari yangu. Nikasema akiipata atajisalimia shikamoo. Na sikumlaani. Hakuna mahali mama utapewa gari na mtu. Hakuna. Hakuna. Ni watu wanataka kuteka advantage ya wokovu wako wakitumiwa na shetani. Na afadhali shida ndani ya Yesu kuliko shida ndani ya shetani. Maana yeye hana huruma, lakini Mungu ni wa huruma. Daudi alipoulizwa aanguke mikononi mwa adui ama mikononi mwa Bwana siku tatu, alisema wacha nianguke mikononi mwa Mungu ana rehema. So heri shida ndani ya Mungu aliye hai. Heri taabu ndani ya Yesu ina matumaini. Taabu ndani ya shetani hainaga matumaini. Kafiga aliyokuwa nako kalizungushwa hiki maana kakazungushwa kakazungushwa kakakaa probox ya miraa akaisha. Wanaume wanaendaga wakikupasi kama mpira. Usiwahi cheza na wanaume. Hawa ni watu dangerous people. They pass women like football. Hata mimi nimemalizana na wewe, chukua. Unaona, chukua. Unaandaga kuishia kwa mtu wa mkaa. Yaani mara ya mwisho unajikuta sasa ni mimi kweli niko na mtu wa mkaa. Hauna jinsi, maana ndiye ana pesa. Umepigwa pasi. Anachukua la Onyango. Anampatia Kimani.
Kimani Mutiso. Kimani Mutiso. Kipindi upigwa goli ya kwenda jehanamu, hii dunia utaihangaikia. Kaa kwa Yesu kukiwa kuzuri ama kubaya, kwa sababu anajua mawazo anaokuwazia na wokovu uliopokea ulikufanya mwana, na kwa sababu you are a son, you are an heir with Jesus Christ. Sasa yule, kwa nini watu wa Mungu tusimpende Bwana? I don't understand. Kwani tusimpende Mungu aliye hai? Na huwezi shindwa kumtumikia Mungu utumikie jini, huwezi. Mimi nakuhakikishia hapa, ukishindwa na Mungu usisubutu jini hata siku moja. Sababu Mungu anaweza amua leo utafanya, na Bwana ni wa rehema akuchukue mwanangu. Najua Mungu anatuendekeza kuliko vile tunaendekeza watoto wetu. Maana ndiye ametupatia roho aliaye ndani yetu. Abba, Abba Father. Kwani si kuendekezwa? Nasema Abba, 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 Abba. Aliaye ndani yetu, Abba Father, the Spirit himself. Jini hainaga huruma. It's either you ama kila anataka. So huwezi shindwa na kutumikia Mungu utumikie jini. Na mimi niwahakikishie watoto wa Mungu katika kanisa hili, Mungu ana baraka hazina majuto. Mungu aliye hai, baraka zake hazina majuto. Na Daudi akasema, nilikuwa kijana, leo ni mzee. Hakuna mtu anakuwa na maisha kama maisha ya Daudi. Hakuna. Wacha tuache kusema shida. Daudi knew shida ni nini. Elewa, huyu jamaa akiwa mtoto mdogo hakuwa shuleni. Alikuwa wapi? Machungani. Hiyo ni kukuambia school fees ilikuwa noma. School fees ilikuwa nini? Noma. Haionekani. Ndugu zake walikuwa wameenda jeshi. Jeshi wakati huo ilikuwa inaenda wale watu ambao hawana mpango, ukauawe. Maana yake you are sacrificing angalau upate kakitu. He himself alisema ukoo wetu ndio mdogo na kanyumba ketu hakana sifa yoyote, na sisi ni masikini. Sisi ni masikini kabisa kwetu. Lakini mtu huyo tena arudi asema, nilikuwa kijana, leo mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Enda na Bwana pole pole. Mungu anaenda na sisi kama vile ambavyo tunaenda na watoto wetu. Hakuna vile leo Samueli anaweza kuja aniambie, baba nimepata mchumba. Hiyo naweza mzaba kofi moja akaona marundurundu. Lakini as time goes, kuna siku atakuja aniambie baba, na nimwambie congratulations. Umepata cheupe dawa ama cheupe blue? Congratulations. Unaelewa sasa? Kwa sababu atakuwa amefanya nini? Amekuwa. So usione Mungu kama kuna kitu amekuchelewesha. Anataka ukue. Ndio maana tukasema mrithi ajapokuwa mtoto ana tofauti na nini? Na mtumwa. Tukasema ili tuingie kwenye baraka za Mungu lazima tukubali kukua kiroho. Lazima tukubali kukua nini? Kiroho. Nilikuwa juzi naangalia kwa news ambayo habari ya mzee mmoja wa Machakos alipatia mtoto wake wa miaka 9 very expensive car aende nayo shuleni, akabeba wenzake. Ikajiinvolve in an accident, ikafika shuleni imepigwa, imebomoka. Mwalimu mkuu ni polisi aliita. Mtoto akaja akashikwa na babake, wakashikanishwa wote wawili, changanya weka ndani. Kwa nini baba umepatia mtoto gari aendeshe? Maana Kenya ustahili kuendesha gari mpaka ufikishe miaka 18, na kama uko 17 na unaendesha, Bwana akusamee, unaendesha kwa rehema za babako. Lakini you need to have a license in order to drive a car in this country. Do you know why mzee alishikwa? Kwa sababu alimpatia mtoto kitu ambacho hakustahili kwa wakati huo. Lakini miaka inayokuja akikuwa na 18 years, hata akifanya accident hakuna mtu ataita askari. Askari watakuja kwa sababu accident imetokea. Lakini as long as you are 9 years, hata nikikuona hivi tu nastahili kuita traffic. Ambio gari inakuja, angalia yule mtu yuko hapo haonekani vizuri. Ana futi 3.5, shika huyo. Maana anytime anaweza sababisha nini? Accident.
Ndivyo ulivyo. Bwana kuna baraka hawezi kukupatia ukiwa mchanga wa kiroho, maana anytime unaweza fanya nini? Accident. Na mtu mmoja akasema money is an amplifier. Money is what? An amplifier. It will amplify what is inside you. Mungu asipokuacha ukomae. Kuna watu ambao wameokoka wanakaa kama wameacha pombe, lakini hawajaacha, ni pesa hakuna. Mungu akakupatia hizo pesa haraka kabla hujakomaa. Kale kakitu kanataka pombe. Anafanya kale kakitu katinga, kanafanya tu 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 tu. Sio ndugu afanye nini? Ndugu akunywa pombe. Nini kifanya akunywa pombe? Kwa sababu hako kakitu kalikuwa hakajafika mahali kakakatika. Lakini Bwana anaweza kukupeleka kama mwana. Ukafika mahali hako kitu kakakufa. Hata ukiwa na milioni haikusumbui. Unapenda Bwana. Hata ukipata chochote unapenda Bwana. Unapenda Bwana bila sababu tu, kwa sababu Mungu umempenda na umekuwa mwana na unaelewa baraka za Bwana. One time nilikuwa nasoma kitabu kinaitwa Shepherd, taka fimbo ya mchungaji. Fimbo ya mchungaji. Nasemaga siku moja missionary moja alikuwa anatembea jangwani. Na alipokuwa akitembea akakuta kiwawi. Kiwawi kinaitwa nini? Kiwawi. A butterfly. Ikiwa kwenye pupa, ikiwa kinaendelea kukomaa ndio kikue kibutterfly. So akasema alikuta kimetoa bawa moja nje na ile la pili bado halijatoka, kwa hivyo kinang'ang'ana na la pili. Na kwa sababu alikuwa na wembe, akaamua akisaidie kiache kung'ang'ana, akakata pale kilikuwa kimeshikiliwa, kikatoka, katembea kidogo. Akasema alikiangalia muda haukuwa mrefu, kile kikitu kikakufa. Akasikia kuwa guilty sana. Akasema kumbe hii kushikwa kilikuwa kimeshikwa ndio kifanye nini? Kikomae. Kilikuwa kinataka kujiharakisha kitoke kabla hakijakomaa. Akasema sitawahi saidia mtu isipokuwa Mungu aniambie nimsaidie. Maana watu wengine ni Mungu anakomaza na wewe unaleta huruma zako. Achana huruma zako. Achana watu wa Mungu. Mungu anawajua mpaka hesabu ya nywele zao. Yule hujaguzwa kusaidia, achana naye. Kuna process inaendelea. Usione hivi anafungiwa nyumba leo, anafunguliwa kesho. Achana naye. Kama hujaguzwa, ekana mundu angai ekote. Achana mtu wa Mungu ajikote. Bwana anaenda kufanya neema mbele, akomae. Akomae akuwe mature. A mature believer. Ndio anapewa urithi na Mungu aliye hai. Kubali kukua. Na Paulo anasema yatamanini maziwa yasiyofanya nini? Yasiyogoshiwa, ili muukulie wokovu. Moja kati ya maziwa hayo ni kwenda ushirika na kuwa na maombi ya kila siku na kusoma neno la Bwana. Ndio maziwa yasiyogoshiwa, hayajaharibiwa. Ayana nabii amesema, ayana pasta. Neno la Bwana, maombi na kusoma neno la Bwana ni maziwa unatamani. Daudi anasema jambo limoja nimelitaka, nalo ndilo nitakalo litafuta siku zote za maisha yangu, nikae nyumbani mwa Bwana nitafakari nini? Uzuri wa Mungu. Ili mradi Mungu atanistiri hemani pake wakati wa mabaya. Do you know why? Kwa nini utawahi kukua kiroho? Kwa sababu maziwa yasiyogoshiwa uliyakataa. So unafanana na mtoto ambaye amezaliwa na akakataa kunyonya mama yake. Unajua hasara si kwa mama, hasara ni kwa asiyetaka kufanya nini? Kunyonya. So ukizaliwa, zaliwa na mentality ya mtoto. Siku hizi tunaombea watu wokovu. Anafanana mtu mwingine alisemaga baada ya kuombewa wokovu, baada ya kufanyiwa follow up akaja akasema, mimi bwana, mimi nashikaga, mimi sio kama kina fulani. Mimi uliponiombea wokovu nilishika kila kitu. Sitaji kwenda kukumbushwa kumbushwa, nilishika kila kitu. Those are people who never grow spiritually. Now those are the people God will never entrust them with anything. Kumwaminia mtoto shilingi 1000 is for your own risk. Kwa sababu immediately atatoka kwenye gate kidogo tu, Kitu cha kwanza tumemwambia weka hapa na usitoe, ukatolea hapo kwa duka, sawa? Toka hatua mbili, iwe kitu lazima niangalie. Anachukua labda anaanza kufanya hivi. 1000 shillings. We, 1000. Hii pesa inaweza nunua ndege. Yaani anatokana na ile kitu ulikuwa umemwambia akatolee kwa duka, anaanza kusema hii elfu inaweza nunua ndege. Nikiwa mtu mkubwa nitakuwa na pesa kama hii. Na kuna possibility akitembea tembea akutana na mama anauza juice. Amuulize, hii juice unaweza kuwa unauza pesa ngapi? Amuulize, nikikupatia hiyo utanipatia? Hata mama juice anasema, ukinipa hiyo nakupatia. Apewe juice. Yola amerudi nyumbani. Umeenda dukani? Nimeenda. Na juice umetoa wapi? Nimepewa na mama mwingine nikampatia ile pesa yako. Yaani you cannot trust a child with money. Ni ngumu. Na wewe utaanza kuchukua kiboko umchape, na mtoto si wa kuchapa. Kosa si mtoto. Kosa ni wewe. Pesa inakaaga na watu wazima. Pesa ni ya watu wazima. Mimi nikikua watoto walikuwa waingiage hotelini. Mtoto ilikuwa ni marufuku. Nunua mandazi ya barabarani ukule, lakini kwenda kukaa kwa kiti ya hoteli hivi uitishe chai ya kunywa niyo mandazi. Ungelimwa na kila mtu ambaye anakujua. And happened one day, kazini yangu akaniingiza kwa hoteli, alikuwa anapenda chai sana, anaitwa Mkonje. Tukaitisha chai tukakuta hakuna, akaitisha kahawa. Saa ile imeletwa kabla sijaweka sukari. Chairman wa shule ndio huyu. Ai, ai, ai. Akaniuliza swali ya kwanza, nani amekwambia uingie kwa hoteli? Hiyo kahawa niliikunywa bila sukari, ikaisha. Na akaniambia kesho maripoti iko shule. Ulikutwa ukinywa chai wapi? Hoteli. So watoto hawako entrustiwa hata na kuingia kwa hoteli, maana ingewafundisha kuiba pesa ya mzazi aende hotelini. What I'm really trying to say ni kwamba tusipokuwa kiroho, Mungu kuna baraka hata tuentrust nazo. So unahitaji kutamani maziwa yasiyogoshiwa, tukulie nini? Wokovu. Tukulie wokovu. Tukisha kuwa na wokovu, vitu vyote viko ndani ya package inaitwa wokovu. So kama unaishi maisha ya mwana mpotevu, uko kwa Mungu, uko nje ya Mungu. Uko leo kwa Yesu, kesho kutwa hauko kwa Yesu. You are delaying your blessings. Unakawiza baraka za Mungu juu ya maisha yako. So kaa kwa Mungu aliye hai. Israeli waliingia Kanaani maana ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa Israeli. Lakini walipokataa kukaa na Mungu, Mungu aliwatoa tena Kanaani. Akaweka nje ya Kanaani. Ogopa sana kuacha neema ya Mungu. Ogopa sana kuishi maisha ujanja ya wokovu. Hakuna mtu unajanjia, unajijanjia wewe mwenyewe. Na wengine Mungu amelaani, Allah akubariki. Paulo anasema kuna watu wamekufa kanisani kwa sababu ya kula meza ya Bwana visivyo. Baada ya Yesu kwenda mbinguni, kulikuja system nyingine ya kula meza ya Bwana. So wale wenye pesa wanatoka nyumbani wamebeba chapati, miguu ya kuku, minofu ya mbuzi. Na wale ambao hawana pesa wanakuja na mudhokoi, wengine hata ni mkeu, hata mkeu. Wanakuja na ile mahindi ile haijakobolewa. Alafu imagine ukiwa umekaa hapa na githeri, mtu mwingine amefunua kitu ingine inanuka mbinguni hapo. Alafu hataki watoto wako wote wanabaki wanaangaliaga hivyo, wakirudi wanauliza, wewe mama na baba ulitoka kule, huyu alitoka kweli? Kama mna mbingu mbili. So Paulo akasema kuna watu wamekufia hiyo, alafu wakimaliza wanafunua Wanafunua tashka. Puh! Watu wa Bwana wengine hata hawana chupa ya maji. Wamekuja na ile mururu ya Lerai River, Lerai River. Yaani watu wanaona kama Mungu hayupo. Paul akaadress hiyo kitu akasema kwa ajili ya hiyo kuna watu wamekufa. Utoto. Utoto huleta kujivuna. Valisha mtoto nguo mpya saa hii na kiatu mpya baba. Ataenda kwa marafiki zake wote. Wote, hakuna mahali hataenda siku hiyo. Ili wajue amevaa long na kiatu mpya. I don't remember wakati miaka ya zamani, wakati wa Christmas kulikuwaga na suti moja ilikuwa ya kinyasa. Siku hizi Bwana amesaidia watu, watu wameendelea. Sasa hapa anaelewa kitu nazungumza. Ilikuwa unanunuliwa na ilikuwa ya material inakaa kama nylon. So kinyasa na shati. Na top ni ina mikono mifupi. Hiyo kitu ilikuwa inanunuliwa 2 months before Christmas. Lakini kipindi 25 ifike ilikuwa imevaliwa mara nyingi. Ulikuwa unahakikisha mama ameepa kidogo, unaingia unaweka kinyasa, unaweka suti na hakuna kiatu chini, lakini unajisikia yani nasikia hiyo siku itafika nini. Kwa hivyo kuamkia 25 tulikuwa tulalaki, ukifikiria vile utavaa suti kesho ya kinyasa, suti ya kinyasa kesho bila kiatu, ila kiatu. That's the nature of a child. Ukiona watu wanapenda kujitukuza na kujisifu na kujionyesha na kutaka waonekane, the nature of a child haijatoka. Paulo address wa Korintho akasema, mpaka saa hii siwalishi chakula kigumu, maana hamujakomaa. Kwa sababu kama kwenu kuna uzushi na fitina na masengenyo, nyinyi ni watu wa mwili kabisa. And you know how the current church, unaweza kuta mtu anajifanya amekomaa kabisa, lakini ile masengenyo ako nayo. Paulo aliaddress akasema, watu kama hao hata sio kupewa chakula ngumu, ni watoto. Ni watoto. Watoto ndio wanaenda kwa watu na wanaanza kusema, ninyi hamna vikombe kama vya kwetu. Kwetu tuna vikombe vizuri. Hawezi nyamaza hata umwambie mtoto nyamaza. A mother told her son, mnaingia huku ndani na mtu akija sema siko. Na hakujua amefanya dili na mtoto. Alipokuja akaulizwa, mama yupo? Alisema yupo, lakini ameniambia nikwambie siko. Mtoto hakuwa anakosa. Ni mtoto. So kuna vitu Mungu hawezi tu entrust navyo kama hatutoki kwenye level ya uzushi, fitina na masengenyo. Paulo anakategorize hao watu, anasema hata sio wa kiroho hao watu, ni wa mwili. Ni wa mwili. Wamejaa mwili mtupu. Lakini ukiwaona wamejikoroesha, ukiona wamejikoroesha utafikiri ni watu ambao wamekuwa kiroho. Growing spiritually is to become a mature person. A mature person anaweza ona kile ambacho ni kizuri kufanya na kile ambacho si kizuri kufanya. Otherwise, I want us to read a scripture now. Alafu tutakuwa tunamalizia the book of Genesis chapter 2, 9. Tusome mpaka 17. Twende tu haraka haraka kwa kusoma, alafu tutakuwa tunaelekea kumaliza. Tutaongea, Paulo anasema wazushi na wasengenyaji na watu wa fitina au ni watu wa mwilini tu. So na ni watoto. So urithi wa baba yako utachelewa sana. Ondoka kwenye haya makundi sasa, kuwa toa kwenye haya makundi, anza kukomaa, anza kuwa Mkristo mkomavu kwa jina la Yesu. I read it now verses 9 to 17. Verses 9 to 17.
Chapter 2 of Genesis.
Verse 9 to 17.
Yes.
Maandiko yanasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kulitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni. Samahani. Amina. Jina la kwanza ni Pishoni, ndilo unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndilo unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndilo unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakalo kula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. So the other point inaweza fanya tusishiriki baraka za Mungu ni kula mti wa matunda ya mema na mabaya. Katika mti, katika shamba ama katika bustani ya Edeni kulikuwa na miti mingi, lakini kulikuwa na miti miwili. Mmoja unaitwa mti wa uzima ambao uliwakilisha uzima na mamlaka ya Mungu mwenyewe. The tree of life represented the life and authority of God himself. So in eating its fruit, Adam and Eve will be filled more and more with God's strength and love and glory. Kwa kula mti huo wa uzima, Adamu na Eva wangekuwa wamejazwa neema ama nguvu na upendo na utukufu. Nguvu na upendo na utukufu. Kwa kula mti wa uzima. Kwa kula mti wa uzima. Na ukiwa unasoma Biblia utakuta mti wa uzima, Yohana katika kitabu chake akiwa Patmo anasema tena wanadamu watakula katika mti wa uzima. And that's why hakuna uumbaji mwingine utakuja duniani. Uumbaji ni ule Mungu aliumba. What God will restore ni huu mti wa uzima ambao baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, alisema akauwekea makerubi wenye upanga wa moto, wakawa wanazunguka kwenye huu mti. Huu mti ulilindwa mzee. Baada ya Adamu kuamua kwamba atasikiliza sauti ya adui na kuonja kile Mungu alisema kisionjwe. The Bible says Mungu akasema tusiruhusu mwanadamu akarudi. And I wish kama wangepata ufunuo, maana saa hii kungekuwa ubaya. Kama Adamu alipokula hii tunda la mema na mabaya, angejishinikisha hivi tena aende achukue lile la uzima akule. Hapo angekuwa amefunga Mungu bao yenye nguvu. Lakini walipokula lile tunda, do you know the first thing kilitokea ni suruali kupotea. Ushaishi hivi ukiwaga unavaa suruali alafu ipotelee sokoni, utakumbuka. So hiyo akili ya kwamba kuna mti wa uzima Haingekaribia watu kwa sababu kuna kitu kimefanyika hawajawahi fikiria. Na kila mmoja aliuliza mwenzake, nini kimeendelea mzee? What happened? Na walaumiane, ni ile umekula, ni ile umekula. Anasema sasa basi tufanye hivi, deal. Tukimbie tutoke kwa hii shamba maana masaa ya Mungu yamekaribia. Wakaura. Wakaenda nje. Na Mungu alipofika akasema wasije wakaula tena wakaishi milele. It was a tree of life. Life was in that tree. Life. Kama vile leo life iko kwa Roho Mtakatifu. Life. Life. Without the Spirit of God, Christianity is dead. Bila Roho wa Mungu, Ukristo umefanya nini? Umekufa. Life is in the Spirit of God. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wasitoke Yerusalemu mpaka wajazwe nini? Roho Mtakatifu. So Mungu akalete kerubi na upanga wa moto. Ukawa huo mti unazungukwa piu kiasi kwamba hata utake kuukaribia hauwezi kukaribia. Na alipoona bado mtu ni mjanja anaweza kuja tena akapenya chini ya upanga, ukifanya uvio akaingia akaungoa. Kukabaki hakuna mti wa nini? Uzima. Watu wakaanza kukufa bila dawa ya kufa. Ni kama leo hakuna dawa ya kuzeeka. Hakuna. Hivyo unaenda unaenda hivyo. Hakuna reverse. Hata useme Bwana asifiwe, amen. Niko na miaka 70 lakini nasikia kama mimi ni kijana wa jana. Ni uongo. Ni uongo, wewe si kijana wa jana. Wewe ni mzee wa So unaenda, hakuna dawa. Kuna dawa nyingi katika ulimwengu wa leo. Dawa nyingi. Dawa za kuongeza hips ziko. Dawa za kuongeza maziwa ziko. Dawa za ulikuwa giza ukawa nuru ziko. Dawa. Uliacha mtu alikuwa giza unakutana na mzungu. Unasema mzungu. Hey, praise the Lord. Sasa mzungu ananisalimia mwadha ni agosho ni wa wapi? Si ni dawa, dawa ziko. Dawa ziko. Dawa ziko. Dawa ziko. Lakini hakuna dawa ya kutokuzeeka. Ni Ronaldo tu mchezaji wa mpira ambaye anaambiwa ana kitanda cha kumsaidia asizeeke, lakini ukweli amezeeka. Hata nilimuona jana, mzee, ni mzee. Ni mzee. Kwa sababu hii biko ni hii. Hakuna vile unaweza iliniwa, haiwezi. Kama maandiko yanasema, ewe kijana mfurahie Mungu siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku ambazo utakuwa unaona watu wanacheza Engaiya Daniel, unasema Engaiya Daniel. Kwa nini useme? Kwa nini mguu wa waji hivi? Hata kwenye crusade unaangalia unaona kuna mama mmoja anampenda sana akosai kila crusade, lakini sasa ameteka mama wa watu. Siku ile nilikuwa kama wewe. Nilikuwa najua kurukia Yesu. Oh, what I was trying to say ni kwamba kifo kaingia na kifo hakina dawa, lakini Yesu ni njia, kweli na uzima wa milele. Kwamba tunarudi tena in the book of Revelation kwenye mti ule wa uzima ambao tukila matunda yake tutapata fursa ya kuishi milele. Si Bwana akutie nguvu ukae kwa Yesu, maana kuna umilele. Ukae kwa nani? Ukae kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna umilele. So hao watu walihitajika waishi kwa mti huu, kama vile leo tunahitajika kukaa kwa Roho Mtakatifu.
Number 2 ilikuwa ni mti, the tree of knowledge of good and evil, ambao uliwakilisha shetani mwenyewe na mamlaka yake. Na kama Adamu na Eva wangekula matunda ya mti huo, wasingekula matunda ya mti huo, walikuwa salama dhidi ya maroho machafu, dhidi ya maroho machafu ambayo yalijaa dunia wakati huo. The dominion of the whole creation will always be theirs. Mamlaka ya kutawala viumbe vyote yangeendelea kuwa ya kwao. Lakini the moment they chose kukula mti wa mema na mabaya, simba akaanza kuwa tisho. Akaunguruma hapa na amini. Kuna mtu wa kilo 100 tunaweza mkuta kwa ile trust. Anasema alipandia wapi? Alipandishwa na mgurumo wa nini? Wa simba. Na siku nilikuwa naenda Taveta na pikipiki. Pikipiki moja tulikuwa tunaita Mongoso. Sasa nilikuwa na enjoy sana. By that time I think I was around 35, 38 years. So kulikuwa na kaujana ka pikipiki, nikapata Mongoso. Kufika pale anaitwa wale mabinu, nakuta kuna mandovu yamezagaa hapo na watu wamesimama wanangojea mandovu yapishe njia. Na mimi nikaja nikaweka pikipiki hapo. Na watu wa baiskeli walikuwa wametoka Rombo kununua vyakula, nao wakaja wakaweka baiskeli hapo. Then tukaanza kutembea na ndovu vile zinaenda. Ndovu the other side, kumbe kuna watu wanatoka nao Njukini, wako na punda na chakula imefungiwa. Ndovu wakaona punda. Filimbi ilipigwa na hiyo kitu. Ni baada ya kusimama nilikuja kugundua hata sikuwa nimekimbia mahali, nilikuwa nasikia nimeenda yangu yote. Baada ya kusimama distance hata hii kanisa sikuwa nimeenda, lakini nilikuwa nasikia nimeenda. Kuja tumepita pikipiki na kila kitu. Save by wako. Mamlaka ya kutawala wanyama ikaisha. Inakuambia ukiishi kwa kula vitu vilivyo kinyume na Bwana wa Mungu, utawala wako unaisha. Mapepo kuliko kuyatawala yatakutawala. Na unajua kazi ya shetani? Kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja, kuharibu na kuua. Takapoteza. Mimi mpaka naogopaka nyoka ikiwa kwa picha. Unaona vile inakujaga ya wanyama kwa TV? Kuna manyoka mengine yanakujaga makubwa. Si manyoka. Haya hapana, wewe hapana. Hiyo kitu. Unaweza. Kwa hivyo mwanadamu akakuta kwenye mazingira fear. Fear is a spirit ya kupoteza mamlaka. Ukipoteza mamlaka ya kiroho, utaanza kuogopa maisha. Kuna asilimia watu wameokoka lakini wanaogopa maisha. Wanaogopa. Japo wanataka wokovu lakini wanaogopa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ikiingia inakunyang'anya. Inakunyang'anya mamlaka juu ya mapepo. Mapepo yanaanza kukusumbua. You live under fear. Unaogopa. Unaogopa nitakuwa maskini. Unaogopa sitawahi. Unaogopa, you are not secure. Unasuasua, unaogopa. Lakini ukiwa na Mungu aliye hai, the Bible says, I have given you power and authority over all powers of the devil. So ukiwa unakula tunda la Roho Mtakatifu au kuli la mema na mabaya, then you have authority, you have power over all demonic forces. Over all demonic forces. Kile kilikuja kikapata Adam na Eva, hakitawahi kukupata. The demons when entered and took control and authority, Kifo kikaingia, pepo ya kuua haikuwa duniani, ha? Lakini sasa kwa sababu shetani ameingia, akaingia kwa Kaini. Hakuwa Kaini, wanadamu hawakuwa umbo uani, lakini pepo imeingia. So tunapopoteza kama kanisa the authority of God, the authority, mamlaka. Kila Mkristo aliyeko hapa anastahili akitembea, atembea akiishi mamlaka ya Yesu yako juu ya maisha yake. Kwa sababu ya kupoteza the authority, leo hii kuliko kanisa liwe mahali pa ibada na kuabudu na kuinua Mungu aliye hai, kanisa limekuwa ni mahali pa toka kwa jina la toka kwa jina la Yesu. Aka pastor moja akatuambia alikuwa anafikiriaga kwa kanisa ilikuwa jirani, watu wanakemea Kamau, maana wamekemea kizungu, come out, kwa kanisa, come out, come out. Sasa mbona watu wanakemea Kamau? Kumbe wamekemea mpaka sasa. Wala kusema come out wanafanya kuweka kwa mkato, come out, come out. Kama tunaona watu kutoka na mapepo, kama ni roho wa Bwana, kama ni nguvu ya Mungu, kama ni ushindi wa Mungu. Si ushindi wa Mungu, ni kushindwa kwa kanisa. Hakuna ushindi wa Mungu watu waliookoka. Pastor mmoja aliniambia walikuwa wanafanya ibada, baada ya ibada saa ya maombezi, wale watu walikuwa wanaongoza watu kuabudu ndio kama huu. Sasa unashindwa kumeendaje kwamba yule mtu alikuwa ananiongoza ni mwabudu Bwana, bado yuko chini ya vifungo, hajafunguka. Ndugu zangu, nawaambia hakuna ushindi kwa watu kutolewa mapepo waliokoka. Hakuna. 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 Na hiyo ndio inaitwa saa hii kanisa la wokovu, kanisa la uvuvio. Nitaka kuona kanisa lile ambalo linasemwa sana limeokoka na la uvuvio ni kanisa lile ambalo watu wa media, wa kamera wanawamulika wa mama. Sasa unaona mtu anamulika mama, nguo zimekaa vibaya na bado inaletwa live kwa TV watu waonyeshwe eti inaonyeshwa na nguvu ya Mungu iliyo kwenye hiyo kanisa. Hiyo kanisa ina nguvu ya Mungu. Ingekuwa na nguvu ya Mungu, pepo zinastahili kuachia watu wawe na mamlaka juu yazo. Hakuna pepo inastahili kuwa na mamlaka juu ya kanisa. Kanisa lina mamlaka juu ya pepo wote wabaya. Tukae na tukule kwenye mti wa uzima unaitwa mti wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Wagalatia inaongea habari ya miti mbili, Wagalatia 5. Cha kwanza inaanza na mti unaitwa matunda ya mwili. Ndio haya: uzushi, uchawi, usherati, uzinzi, kele kele kele, uchawi, kuangalia watu na jicho mbaya, weka huko kila kitu, kuwa na macho yanakaa kama ya mchawi, unaweka vitu vyote viko humo. Wivu, uzushi, kala kala. Na Paulo anamaliza akasema, na wanaofanya mambo kama haya hawataurithi ufalme wa nani? Mungu aliye hai. Anasema tunda la Roho ni amani, furaha, upendo, utu wema, fadhili. Tunda. So kama tunakaa kwa ule mti wa mema na mabaya, tutakosa authority. Authority. Na usidanganywe na mtu. Tunahitaji authority hata kufanikiwa katika maisha. Tunahitaji nini? Authority. Mtu mmoja aliniambia, mkulima mmoja alimwambia yeye ndiye analimaga kilimo cha halali. Wale wengine, na sijue naye alimi cha halali, analima cha authority. Ni kulimana. Ni kulimana. Saa hii dunia haina katikati, ni kulimana. If you go for a business, hakikisha umebeba authority ya Yesu, you will succeed. Kwa sababu kama utabeba authority ya Yesu, kuna watu wameenda leo usiku. Kama kuna mtu alimwambia mzee mmoja hapa anaendaka mbali usiku. Kuna mtu usiku alienda Nigeria akaamka, lakini hapa Kimana nilifunga milango ya watu kwenda Nigeria usiku. Watu wa Kimana ni citizen wa Kimana wakae hapa, watafilisikia hapa. Hiyo network ya kwenda Nigeria ndio nimekatana nayo. Hatuwezi ishi tufilisiwe Dunia isifiwe. And I'm telling you, ndugu zangu, vitu vingine tunanyamazia kwa hasara yetu. Unaanza kusikia ule mtu amebarikiwa sana Kimana. Lakini hapa Kimana, mshukuru Mungu, watu wa Mungu wameinuka pembe. Sasa ule anauza sana ako na majini. Tushikane. Tufukuze hiyo majini aende. Ashuke kama jeneza, upate neema. Asiposhuka utawainuka. Utainukia wapi? So the city lazima ishikiliwe na watoto wa Mungu aliye hai. Na nakuombea Mungu aliye juu, neema ya mamlaka ya baba yako ikaanza kutembea na wewe. Kila chochote utatia mkono kufanya, mbingu ilete mkono wake, ikibaki kwa jina la Yesu. Hata kitabu nakwambia kanaitaka fimbo ya mchungaji. Yule mwandishi anasema mkulima mmoja aliyekuwa ameokoka alikuwa anakuja kwenye kilimo, anakuja anaweka redio yake mahali. Miaka hiyo ya zamani redio ndio ilikuwa fashion. Anaiweka alafu anaweka station ya gospel. Anasema baada ya muda akaja akashangaa, hapa mahali anaweka redio mimea yake inafanyaje? Inafanya wewe imekubali zaidi. Ile kamwambia, hebu acha nipeleke hii redio mahali pengine nijue kama ni hii redio ndio inaleta uvuvio. Akahamisha mahali alihamishia, akaona tena mimea ya hapo inafanya vizuri. Akasema sasa najaribu mara ya pili, naenda kulete ya kwasa kwasa, naleta station moja kwasa kwasa na ingine ya Yesu, nisiwekanishe, alafu baada ya muda nione kama kuna miujiza iko ndani ya redio hii ya gospel. Anasema baada ya muda redio ya kwasa kwasa matunda yake yalikuwa yamesinyaa, lakini ya gospel yakaanza kuwa yamestawi. Nakwambiaje, ukifanya kazi na ibada, kuna lori imeandikwa kazi na ibada. Kazi na ibada. Hiyo lori haijaenda kanisani, lakini inaelewa. Inaelewa kazi na nini? Kazi na ibada. Kama tunaweza tukafanya maeneo yetu ya kazi yakawa na sehemu ya ibada ndani, tutaona kustawi kwa Bwana. Watu waliokomaa muabudu Bwana. I was telling people on a Friday, tulitoka na wapendwa wengine na gari, kuliabudiwa kukaombwa, nikabaki mimi soba sasa kushikilia, maana huwezi elewa hii kitu ikienda hivi nini inaweza endelea. And the car was still in speed. I'm saying popote mtu wa Bwana, kula mti wa uzima, mti wa roho. Usiache mti huo utoke ndani ya maisha yako. Hakikisha daily unakula hapo. Yesu akasema mwanadamu anapaswa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Wakristo wengi wakitoka kanisani wananyamazaka kama ile barua iliandikwa Mbooni, ambayo ilikuwa imeandikwa miti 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 miti, ikafungwa. Amenyamaza. Kuna watu ambao mahali wanafanyia kazi hakuna mtu anajua kama ameokoka. Na alikuwa na Pastor Kiminza, akaja jamaa moja na mzungu. Ndio niliona muhindi anakula nyama kwa kioski. Mzungu hapo. Nakumbuka wazungu wanapenda hii kitu. Tena sasa, wapi pilipili? Wapi pilipili? Wapi kijiko kuweka? Na mwenyewe anamwambia, chota tu na mkono weke. Mzungu amedimotiwa mpaka anaishi maisha ya hustler. Chota na mkono, la kweli akachota akaweka. Sasa huyo alikuja naye kumbe ni mwokovu. Salimia Pastor Kiminza. Pastor, habari ya leo? Nzuri, Bwana asifiwe. Hiyo kitu alikanyaga kanyaga ikawa ni kama hakuna mahali wanaonekana. Kuna watu hawatakaji watu wajue kama wameokoka. Na hata ukakosea kumwambia Bwana asifiwe akiwa katikati ya mtu anakuwahi mapema. Karibu sana, Bwana asifiwe, habari ya leo? Mzuri sana. Bwana asifiwe, mzuri sana. Yaani asije akaje associate. Nakwambiaje mtu wa Bwana? Kula kwa mti wa uzima. Ombea neema ya Bwana ikusaidie. Nguvu ya Mungu itakusaidia katika kutoka kwa shida yako.
Shida yako huwezi jitoa, unahitaji rehema za Bwana. Daima mahali unafanyia kazi, weka ibada. If people can travel riding and worship God and the Spirit of God awaguse, how much more hata ukioga kwa bafu, Roho wa Bwana anaweza kuminister to your life. Kuna Wakristo miti ya uzima iling'oka. Iling'oka. Ana historia ya alipookoka 1992, alinenaga na lugha. Na lugha ile alinena nayo ilikuwa ni na hata leo 1992, leo ni 2002, bado ni nasema huu ni mti uling'oka. Patiwe tinga, lakini mti ulifanya nini? Uling'oka. Ndugu zangu, tukulie mti wa uzima. Mti huu utatupatia power and authority. Huu mti unaponya magonjwa. Magonjwa hayatakupeleka kaburini mapema. Utaishi miaka yako yote as long as the Spirit of God is on you. The flow of rivers of life is flowing on you. Utaishi miaka yako yote. Kuna watu wameua ibada kabisa. Sasa Upentekoste umeshuka mpaka umetoka kwa AC, unaenda ukishuka mpaka kwa Catholic. Tumsifu Bwana. Nasikia mwokovu siku anasema milele na milele na milele. Amen. Mpaka wengine kwenye siasa wanaweka asalamu alaikum. Alaikum alaikum asalamu. Sema sasa hii alaikum asalamu nini sijui ni nini naongelewa? What am I supporting? Nasemaje watoto wa Bwana? If the church eats from the tree of life, it will carry fire. And fire is unstoppable. Hakuna kitu kinaweza kuzuia moto. Moto ukiingia kwa msitu, nyoka zile zinajifanyaga hazijui kukimbia, zinakupitaga zikiwa zimeenda 100 meters relay. Nyoka na purukenge, yani nyoka na kenge wanaama msitu, maana moto umeingia. Asemaje watu wa Bwana? Moto wa Roho wa Bwana ukiingia, vitu vibaya vitaama vyenyewe, maana moto is unstoppable. And that's why you need this river. Unahitaji kila siku. Hakuna mtu aliyekamilika. Hakuna mtu ana uwezo wa kusimama kwa wokovu peke yake. Ndani ya mti huu kuna neema ya kukusaidia. Kuna neema. Ndani ya moto huu kuna mwalimu ambaye yuko zaidi ya walimu wote. So ukiwa na huu moto, ukiwa na hii neema, ukiwa na huu mti, mpendwa, you are safe. Ndani ya mti huu hata wakuloge na mama yake mlogi, they will bounce, kwa sababu there is power to resist every weapon of the devil. Haiwezi penya mahali Roho wa Bwana yupo. So the church is safe. Na kuanzia hapo natangazaji wapendwa, Ijumaa tuko na ibada hapa usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Karibuni tumwabudu Mungu. Simama na miguu yako miwili.